Asante sana mtazamaji wa SQF TV kwa kuchagua na kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali. Leo ni Novemba 7, 2024. Uko nami Pendo Godson ninayekuletea habari hizi za mchana. Mbunge wa jimbo la Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Luhaga Mpina amerejea bungeni baada ya kupewa adhabu ya kusimamishwa kuhudhuria vikao 15 za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpina ameonekana akiingia bungeni majira ya saa 2 asubuhi baada ya kusimamishwa Juni 24, 2024 wakati wa bunge la bajeti baada ya mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge Ali Makoa kulieleza bunge kuwa alimkuta na hatia ya kudharau mamlaka ya spika na mwenendo wa shughuli za bunge.
Mheshimiwa Mpina.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nimerejea bungeni. Swali la nyongeza. Swali la nyongeza, kwa kuwa tuna vijiji 6,000 sasa hivi, zaidi ya 6,000 sasa hivi hapa Tanzania havina zahanati. Je, serikali ina mkakati gani wa haraka sana wa kuhakikisha kwamba wananchi hao wanapata huduma za matibabu kwa kujenga zahanati na kumalizia zahanati ambazo wananchi walishajitolea kwa nguvu kazi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali hii inathamini sana huduma za afya kusogezwa karibu na wananchi, na ndio maana kupitia mpango wa maendeleo ya afya ya msingi tuliainisha maeneo yote ya vijiji na mitaa yenye sifa ya kujenga vituo vya afya. Lakini katika miaka hii mitatu ya fedha tangu mwaka 2021/22 mpaka sasa, serikali imeshapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa jumla ya maboma 1254 ya zahanati kote nchini. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutahakikisha vijiji vyote vyenye sifa ya kupata zahanati vinaendelea kujengewa zahanati, lakini mitaa yote yenye sifa ya kupata zahanati pia inaendelea kujengewa zahanati hizo kwa awamu. Asante.
Asante.
Makamu wa Rais wa Marekani ambaye alikuwa mgombea rais wa Marekani aliyeshindwa dhidi ya rais mteule Donald Trump amempigia simu Trump na kumpongeza kwa ushindi, kitendo kinachoashiria amekubaliana na matokeo hayo ya uchaguzi. Kamala amempigia Trump na kumpongeza. Wameongea pia kuhusu mchakato wa umuhimu wa kukabidhi madaraka kwa amani na umuhimu wa Trump kwa rais wa Marekani wote bila kujali tofauti ya vyama au itikadi. Kambi ya kampeni ya Trump imepongeza alichokifanya Kamala wakisema ni ukomavu wa kisiasa. Lakini pia Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempongeza rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa nchi hiyo, ambapo amemwahidi ushirikiano zaidi katika kudumisha ushirikiano kati ya Tanzania na Marekani. Rais Samia amesema kwa niaba ya serikali na wananchi wa Tanzania anampongeza rais mteule wa Marekani Donald Trump kwa kushinda kwenye uchaguzi. Haya ni maneno ambayo Rais Samia Suluhu Hassan amemwambia rais mteule Trump na kutakia kila la heri na natazamia kufanya kazi pamoja kukuza ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Marekani. Afisa habari klabu ya soka ya Simba Ahmed Ali amefunguka baada ya mchezo kati ya Simba na KMC na kusema kuwa kitendo cha Jean Charles Ahoua kuchukua tuzo ya mchezaji bora kwa mchezo mara tatu mfululizo si kwa bahati, ila ana kitu kuliko wengine.
Ndio top scorer Jean Charles Ahoua, lakini kama haitoshi ndio mchezaji ambaye amechukua tuzo nyingi za ligi kuu ya NBC kwa maana ya mchezaji bora. Sidhani kama kuna mtu ameshachukua tuzo tatu. Jean Charles Ahoua ameshachukua tuzo tatu. Hii haiji bahati mbaya. Katika mechi yenye wachezaji 11 upande huu, 11 upande huu, wachezaji 22 ukijumlisha na watano wanaoingia sabu, zaidi ya wachezaji 30 katika mchezo mmoja, yeye kuonekana ni bora mara tatu mtawalia ni ishara kwamba Jean Charles Ahoua ana kitu bora kuliko wachezaji wengine. Lakini kama haitoshi, anaisaidia klabu yake. Tazama namna ambavyo anapambana, tazama ambavyo anafunga magoli yenye faida kwa timu. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia anaweza asikuvutie sana, lakini ni mchezaji ambaye ana takwimu nzuri za kuvutia, na ndio maana unamuona anaweza kutoa tuzo ya mchezaji bora mara tatu ndani ya kipindi cha muda mfupi.
Na kufikia hapo sina la ziada katika habari za mchana. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, jina langu ni Pendo Godson, nikutakie wakati mwema.